Wanaharakati na mashirika kutetea haki za wanawake duniani wamekuwa wakitaka nafasi za kiuchumi kuwafikia wanawake zaidi ili kuondoa matabaka ya vipato baina ya jinsia. Katika mkutano mkuu wa Davos wa mwaka 2019 ulisisitiza pia fursa za kiuchumi kuelekezwa kwa wanawake ili kutoa fursa kwa kundi kubwa lililoachwa nyuma kiuchumi. Katika kuliangazia suala hilo, tunafika kando ya Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma. Hapa wavuvi na wafanyabiashara wanawake wanapitia nyakati ngumu za kujiinua kiuchumi kutokana na kukosa miongozo sahihi ya kuongeza thamani bidhaa za dagaa zinazopatikana kwa wingi Kigoma. Zaidi ya 90% ya wavuvi na wachakataji wa dagaa na samaki wengineo wanaotoka katika ziwa lenye kina kirefu cha maji duniani, Ziwa la Tanganyika, hukosa majokofu ya kuhifadhia samaki wanaovuliwa, sehemu za kuchakatia dagaa na mitaji ya kuweza kuwasaidia biashara hizo.
Sina soko, ni mhangaikaji wa barabarani. Kwa sababu sina pa kuuzia, ndio maana mara nyingi unakuta tumekaa barabarani, tunapigwa na vumbi, tunagongwa na magari kwa kuwa hatuna sehemu ya kuuzia.
Kwa hiyo inanilazimu nitembeze kichwani. Sasa hivi natembeza mpaka baa. Sababu mimi sasa hivi nachakata na banika dagaa. Nikinunua wabichi, kuna nani TAFIRI walitufundisha jinsi gani ya kubanika dagaa kwa moshi. Kwa hiyo nawatia chumvi kidogo na wabanika. Badala ya kukaa sehemu moja nitulie, naanza kuwatembeza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni changamoto kwangu, na wengine pia wanafanya hivyo, wanarudi manyumbani usiku. Mimi pia kuna kipindi narudi usiku. Hiyo ni changamoto inatukosti sana wamama.
Katikati ya mamia ya wanawake wanaofanya kazi za kuchakata samaki, wachache ambao hufaidika na faida itokanayo na uongezaji wa thamani kwa dagaa za Ziwa Tanganyika. Mwamvua Saidi ni miongoni mwa wafanyabiashara 12 wanaouza bidhaa za dagaa katika mataifa ya nje. Yeye husafirisha dagaa nchini Marekani na baadhi ya mataifa ya Ulaya. Anaeleza namna changamoto za ukosefu wa miongozo ya utunzaji wa dagaa katika viwango vinavyotakiwa ili uweze kunufaika na biashara hiyo.
Kwanza kabisa sisi hatununui bidhaa kutoka kwa hawa wamama. Bidhaa zetu zinaletwa na watu wetu ambao tumewaandaa sisi. Kwa hiyo wenyewe wakishatuletea si bidhaa ndio tunazifanyia processing. Kwa hawa wamama wenyewe wanavouza, wanauza local. Wanawauzia nini hawa watu sana, wanauzia watu wa ndani. Lakini pia katika watu hao hao wa ndani, hata sisi kuna baadhi ambao tunao, tunawapelekea product zetu Dar es Salaam. Zile bidhaa ambazo tunakuwa tumezi add value zinanunuliwa kwa wingi zaidi, tofauti na hizi labda zinauzwa na hawa mama ambao zinauzwa local.
Katika kupambana na kuhakikisha wanawake wanasaidiwa kiuchumi, Shirika la Chakula Duniani FAO na taasisi za Umoja wa Ulaya ikiwemo taasisi ya uwezeshaji kiuchumi kutoka Ujerumani zimeanzisha mradi wa Fish for ACP, mradi unaofanya kazi kwa mataifa 12 duniani ambao unalenga kusaidia wavuvi na wajasiriamali wa dagaa kuziongezea thamani dagaa ili ziweze kuwanufaisha familia za wavuvi na wajasiriamali kupata kipato kitakachoweza kuwatosheleza.
Sisi tunachukua jukumu la kutoa utaalamu ndani ya huu mradi, lakini pia teknolojia mpya ya kuhakikisha kwamba uvuvi huu wa Ziwa Tanganyika unakuwa improved, yani unaboreka zaidi baada ya miaka 5.
Ni lazima tuvue kwa uendelevu. Hiyo moja. Mbili, kile tunachokivua kiwe na faida kwa jamii. Na kinachobaki tuuze nje. Lakini hatuwezi kufanya hivyo kama hatuwezi kutunza thamani au ubora wa samaki hao. Ndio maana Fish for ACP imekuja kwa ajili hiyo.
Inakadiriwa kuwa Ziwa Tanganyika hutoa tani 53,150 pekee za samaki kila mwaka, kiwango ambacho ni kidogo. Zipo sababu mbalimbali zinazochangia hali hiyo, ikiwemo uhaba vitendea kazi na zana madhubuti za uvuvi. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba hata hiyo idadi ndogo inayopatikana, bado kuna samaki wanaoharibika kutokana na uhaba wa majokofu ya kuhifadhia samaki na kusababisha wavuvi na wadau wengine kutopata faida kamili.